Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allahu azza wa jalla, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ndugu yangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada zenye rahma Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Allahu azza wa jal katika Qur'an, kumbusha, kwani hakika ya ukumbusho ni wenye kuleta manufaa kwa wale ambao walioamini. Taban, ndugu yangu, kwa taufiki yake Allahu azza wa jal, nichukue fursa ya kukukumbusha ndani ya siku hii ya leo ambayo Allah ametuwafikisha kuidiriki kwa mara nyingine tena. Ukumbusho wetu wa leo tutaelezea min asbabi tahawuni qiyami Ramadhan, miongoni mwa sababu zinazotupelekea kutufanya tukazembea katika kisimamo cha tarawehe. Ndugu yangu, yapasa utambue na kufahamu kwamba mwezi huu wa Ramadhani Allahu tabaraka wa taala ameuleta kwa lengo la kuzitengeza nafsi zetu, vile vile sambamba na kuyafuta yale ambayo yaliyofanzwa na nafsi zetu katika kipindi cha miezi 11. Ndugu yangu katika imani, hatua ya kusamehewa madhambi yetu ndani ya mwezi huu tulionao wa Ramadhani hupatikaniwa katika kisimamo cha tarawehe, kwani anaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote yule ambaye atakayesimama kisimamo cha Ramadhani, ai kwa maana at-tarawih, yeyote yule ambaye atakayesimama kwa kuswali swala ya tarawehe kwa imani na kutarajia malipo kwamba Allah atamlipa katika hicho ambacho anachokifanya, basi Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa katika yale aliyoyafanya miongoni mwa madhambi yake yote aliyoyatanguliza. Sasa sidhani ndugu yangu kama kuna yeyote asiye tayari kusamehewa madhambi yake. Natumai kila mmoja anahitaji na anapenda kusamehewa madhambi yake. Sasa sehemu ya kusamehewa madhambi kupitia ushahidi wa maneno ya Mtume ni kutekeleza ibada ya kisimamo cha tarawehe. Sasa kwa nini tunazembea kusimamisha kisimamo hicho ama kutekeleza kisimamo cha ibada hiyo? Sasa leo ndugu yangu, tutaeleza sababu inayotufanya kuzembea kwa kuiacha ibada hii. Sababu hizo tunaangaza ama kuyatazama maneno ya baadhi hukamai, baadhi ya watu waliokuwa na maneno ya hikma. Wanasema man kathura akluhu kathura sharbuhu, wa man kathura sharbuhu kathura damuhu, wa man kathura damuhu kathura naumuhu, wa man kathura naumuhu kathura takhmuhu, wa man kathura takhmuhu qasa qalbuhu, wa man qasa qalbuhu gharaqa fil athami. Fanaudhu billahi min hadha aladhab. Ndugu yangu, maneno yao watu wa hikma wanasema Man kathura akluhu, yeyote yule ambaye kutakuwa kwingi kula kwake, basi kathura sharbuhu, hivyo hivyo kunywa kwake napo kutakuwa kwingi. Waman kathura sharbuhu, na yule ambaye kutakuwa kwingi kunywa kwake, kathura damuhu, basi damu yake itakuwa nyingi. Waman kathura damuhu, na yule ambaye damu yake itakuwa nyingi, kathura naumuhu, kulalalala kwake kutakuwa kwingi, uvivu kwake utakuwa mwingi. Waman kathura naumuhu, na yule ambaye kulala kwake kutakuwa kwingi, uvivu kwake utakuwa mwingi, basi kathura takhmuhu, hata shibe yake itakuwa ni kupita kiasi. Kama wanavyosema Waswahili, shibe ni mwana malevi. Sasa waman kathura takhmuhu, na yule ambaye kushiba kwake kutakuwa kwingi, qasa qalbuhu, basi hata moyo wake utakuwa mgumu. Waman qasa qalbuhu, na yule ambaye moyo wake utakuwa mgumu, gharaka fil athami, basi kwa hakika atazama katika maasi na kuzembea katika yale ambayo Allah anayahitaji kwa faida yake yeye mwenyewe binafsi. Ndugu yangu katika imani, sababu inayotufanya tukazembea ibada hii ya tarawehi ni kathratul akli, ni kukithirisha zaidi chakula, sio futari. Kama tunavyosema kwamba maandalizi ya futari, chakula kadha, chakula kadha. La hasha, si maana ya futari. Futari maana yake al-iftar ma yudkhilu fi al-iftar awwalu ma yudkhilu fi fami saim. Futari ni kile kitu cha mwanzo ambacho kinachoingizwa katika kinywa cha mwenye kufunga. Hiyo ndio futari, iwe maji, iwe maziwa, iwe tende, yanayobaki na kuwa ni katika chakula. Sasa mimi na wewe leo tunazembea, tunakuwa wavivu katika ibada ya tarawehe kwa kuwa tunakithirisha zaidi kula baada ya kufungua siamu zetu. Hivyo ndugu zangu, ponyo na wepesi wa tarawehe hupatikaniwa kwa uchache wa kula. Tumwombe Allah atujalie usikivu katika haya na aturuzuku taufiki ya kuyafanyia kazi kwa rehema zake. Tupunguze kula na iwe sababu Allahu tabaraka wa taala ya kutufutia madhambi yetu tuliyoyafanya kupitia visimamo vya tarawehi ambavyo tutakavyoruzukiwa kuvitekeleza. Ila tiba ya kuondosha uvivu wa tarawehe ni kupunguza chakula baada ya kufungua. Tusikithirishe kula ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Tumwombe Allah atujalie kila la kheri. Ila huna yakfi wala afa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shukran lakum.